Benki ya kibiashara ya DCB imesema imesitisha kutoa mikopo kwa vikundi vya akina mama na vijana wajasiriamali wa manispaa ya Kinondoni kutokana na kupisha zoezi la mgawanyiko wa manispaa hiyo na manispaa ya Ubungo lililokuwa linaendelea. Mkurugenzi mtendaji wa DCB Edmund Mkwawa amesema mpaka sasa manispaa hizo hazijasema lolote juu ya kuwakopesha wajasiriamali hao na wala hazijapeleka fedha kwa ajili ya kuwakopesha vijana na wakina mama toka mwaka jana.
Kwamba wakati mchakato wa kugawa Kinondoni na Ubungo unafanyika tusitishe mpaka Januari 2017. Tukaliona ni sawa tu. Sasa leo ni mwezi wa tatu, bado hawajaleta pesa za kuendeleza kutoa mikopo hiyo. Kuna makubaliano kati ya DCB na halmashauri inaitwa MOU. Hii hapa. Haya ni makubaliano ambayo manispaa ya Kinondoni na DCB waliingia katika kukopesha wajasiriamali kwa riba ya 10%.
Kwa upande wake, meneja wa mikopo ya vikundi wa DCB Maria Kabeho amesema hapo awali benki ilitoa mkopo kwa vikundi vya akina mama na vijana wajasiriamali wa manispaa ya Kinondoni katika kata 34 ambapo kata 4 zinasumbua kwenye kurejesha.
Baada ya kuingia mkataba, pesa walizozileta mpaka sasa ni kiasi cha shilingi bilioni 2 ambazo tumeweza kuwakopesha wanawake na vijana wanaofikia 10,714 mpaka sasa.
Kampuni